Mayele ampa jeuri Nabi. Baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema anajivunia kasi walioanza nayo mastaa wa kikosi chake akiwemo mfungaji wa bao la kwanza Fiston Mayele, huku akibainisha kuona dalili mapema za kutetea ubingwa wao. Yanga Jumanne wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Shehe Amri Abeid jijini Arusha walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Mayele alifunga bao la kwanza akimalizia pasi ya Stephane Aziz Ki, huku Bakari Mwamnyeto akiongeza la pili kwa pasi ya Bernard Morrison. Polisi Tanzania walikuwa wa kwanza kufunga kupitia kwa Salum Kipemba. Ushindi huo uliifanya Yanga mapema tu kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara kabla ya michezo ya Jumatano, wakitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa dhidi ya Ruvu Shooting na Singida Big Stars ambao wote waliibuka na ushindi katika michezo yao ya kwanza. Akizungumza na Sport Extra, kocha Nabi alisema amevutiwa na namna wachezaji wake wanavyocheza kwa viwango vikubwa, wakiwemo wale wa zamani wakiongozwa na Mayele sambamba na wapya kama Aziz Ki. Na nukuu alichokizungumza: nimevutiwa sana na namna ambavyo kikosi changu kimeonyesha kiwango bora katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba na wa Ligi Kuu dhidi ya Polisi Tanzania. Tumekuwa na muunganiko mzuri kwenye kikosi, hususan baada ya wachezaji wapya kuingia kwenye mfumo mapema. Nadhani wanastahili pongezi kubwa kwa kile ambacho wamekionyesha. Kama kocha, hii inanipa imani ya kuona tuna nafasi kubwa si tu ya kutetea makombe yetu bali kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita, alisema Nasreddine Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kusihi tu mtazamaji kuendelea kutufuatilia, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, cha kufanya tu ni kubonyeza alama ya subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Yanga jipangeni, Simba badiligia angani. Simba haitaki mzaha na imedhamiria kuwapoka watani wao wa jadi Yanga ubingwa wa Ligi Kuu Bara baada ya kuja na mbinu mpya za kutoa taji hilo msimu huu. Hii ni baada ya msimu uliopita kushindwa kulitetea taji hilo pamoja na makombe mengine ya FA na Ngao ya Jamii ambayo Yanga iliyabeba na msimu huo kuchukua tena Ngao ya Jamii. Simba jana jioni ilijitupa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuvaana na Geita Gold katika mchezo wao wa kwanza wa Ligi Kuu Bara, ikashinda mabao 3-0. Akizungumza na Sport Extra, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema msimu huu wamekuja na mbinu za kukusanya pointi 3 katika mechi zote za mzunguko wa kwanza. Ally alisema hawataki kurudia makosa yaliyojitokeza msimu uliopita ya kuacha pointi nyingi mzunguko wa kwanza. Na nukuu alichokizungumza: msimu huu tumepanga kuja na mbinu mpya za kuchukua ubingwa wa ligi. Tulichopanga ni kuchukua pointi 3 katika kila mchezo wetu. Tunataka kukusanya pointi nyingi mapema katika mzunguko huu wa kwanza kabla ya kuingia wa pili ambao unakuwa mgumu kutokana na kila timu kupania. Msimu uliopita tulianza kwa presha ya chini ambayo ilitusababishia tupate pointi nyingi, hivyo hatutaki kuona hilo likitokea msimu huo. Kwa kifupi, hatutaki kurudia makosa, alisema Ahmed Ally. Ikumbukwe kuwa msimu uliopita Simba ilikusanya pointi 31 kati ya 45 katika mzunguko wa kwanza, ikicheza mechi 15, ikishinda 9, sare 4 na kupoteza 2. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni rahisi kabisa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mapya yaibuka, Manzoki kutua Simba. Wakati zikisalia takriban siku 13 kabla ya usajili wa dirisha kubwa kufungwa hapa nchini, uongozi wa Simba umetangaza kuachana mazima na mshambuliaji wa Vipers FC ya Uganda, Cesar Lobi Manzoki. Hiyo ni katika kuelekea kufungwa kwa usajili wa Agosti 31 mwaka huu baada ya kufunguliwa Julai mosi. Awali Simba ilielezwa kumalizana na mshambuliaji huyo aliyetoa tuzo ya ufungaji na mchezaji bora katika ligi kuu ya Uganda msimu uliopita kwa ajili ya kukiongezea nguvu kikosi chao. Akizungumza na Sport Extra, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema baada ya kumtambulisha Mserbia Dejan Georgijevic Jeveke, hakuna mchezaji mwingine watakayemsajili kipindi hiki. Aliongeza kuwa kutokana na utata uliopo katika ukomo wa mkataba wa Manzoki na timu yake, ambapo mwenyewe anasema unaisha Oktoba mwaka huu, huku Vipers ikisema utaisha 2024, ndiyo sababu ya kuachana naye. Na nukuu hapa alichokizungumza: kama uongozi tumechukua uamuzi wa kuachana na Manzoki labda hadi katika dirisha dogo au msimu mwingine, hivyo Dejan ndiye amefunga usajili wetu. Manzoki mkataba wake haupo wazi kwa pande zote mbili. Yeye mwenyewe anasema na mkataba wa miezi miwili, lakini timu yake inasema na mkataba hadi 2024. Hiyo imesababisha mazungumzo kuwa magumu, hivyo tumesitisha mipango hiyo ya kumsajili Manzoki kwa hivi sasa, labda yatokee mabadiliko mengine kabla ya usajili kufungwa, alisema Ahmed Ally. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia, lakini cha kufanya tu kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.